Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amemshambulia Rais William Ruto kwa magenge ambayo yamekuwa akishambulia viongozi kwenye mikutano ya kisiasa, akisema alimwonya kuwa wahuni hao watakuja kumtatiza yeye mwenyewe. Yakijiri wakati ambapo mkutano wa rais umetatizwa Emurua Dikirr na wahuni, Gachagua anadai serikali imeshindwa kudhibiti wahuni hao. Amezungumza akiwa eneo bunge la Kikuyu ambapo amemshambulia mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akidai ametumika kuandaa vurugu katika eneo bunge hilo, huku mkutano wa Jumatano ukiwa wa amani. Daniel Kariuki amekuwa katika eneo bunge la Kikuyu na sasa anaarifu zaidi.
Baada ya mkutano wake kutatizika wiki kadhaa zilizopita, wakati ambapo vurugu zilisheheni katika eneo bunge la Kikuyu, kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua alirejea tena Kikuyu, mara hii mkutano ukiwa wa amani.
Ametuzoea.
Kwenye mkutano wa kisiasa wa Kikuyu, swala la wahuni ambao wamekuwa wakitatiza mikutano ya kisiasa liliangaziwa haswa baada ya mkutano wa Rais William Ruto eneo bunge la Emurua Dikirr kutatizwa.
Wewe Kasongo, umeleta mambo ya goons, wamehangaisha watu hapa mlimani. Nilikuambia goons, hata wewe watakula wewe. Leo katika Emurua Dikirr kwa Kipsigis, goons wamekuja mkutano yako, wanapiga watu wengine, kwa sababu nilikuambia huna control ya goons. Ukileta goons watakuja kuumiza mpaka wewe na watu wenu.
Leo umeona Wakikuyu wamekuwa werevu hapa Kikuyu. Leo vijana walipatiwa pesa wakuja watupiga, wakasema wamekula fea, wakasema hawezi piga Rigathi Gachagua, wakasema hawezi piga Riggy G, wakasema hawezi piga Karungo Thang'wa, na pesa yako imekuliwa na mambo bado.
Na tunauliza wewe Kasongo, kwani hausikizangi Murkomen? Wewe hausikizangi Murkomen? Si Murkomen alikuambia ukisikia kuna goons unaenda kufanya nini? Wewe ulienda kufanya nini?
Gachagua ameonya kuwa bado iwapo suala la wahuni halitashughulikiwa ipasavyo, taifa litaporomoka.
Lakini hapa mlimani nataka nitangaze na nifurahi, vijana ya Kikuyu mumesema hapa hamtakubali goons kupiga watu.
Bado ile kitabu tunasoma inaitwa Ol Kalou chapter 1 verses 1.
Na hapa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alijipata pabaya, ambapo Gachagua na viongozi walioandamana naye walidai Ichung'wah ndiye aliyepanga njama ya kuvuruga mkutano wao.
Msaliti wa jamii yetu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya ni huyu mjumbe Kimani Ichung'wah, ni msaliti wa jamii yetu. Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni kutumia Kimani Ichung'wah kuharibu mali ya watu ya Kikuyu, na tuko na shida na wewe.
Unajua huyu mtu anaitwa William Ruto amekaa akidanganywa na viongozi wa hapa, wakiongozwa na mbunge ndio anadanganya hapa, iko watu yake.
Huku kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua akianza rasmi ziara yake ya Marekani, macho yote sasa yanasalia kwa viongozi wengine wa upinzani, namna ambavyo watasalia kuikosoa serikali. Daniel Kariuki, KTN, eneo bunge la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu.